Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ambalo nilitamani sana kusisitiza kwa waheshimiwa madiwani, tuna serikali za vijiji ambazo zimechaguliwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria zinatutaka kila inayoitwa miezi mitatu kufanyika kwa mikutano ya hadhara ya usomaji wa mapato na matumizi. Bado sehemu hii pamekuwa pana changamoto sana. Tumemaliza sehemu ya robo, tunaweza tukasema robo ya kwanza ya uongozi hawa ambao wamechaguliwa sasa. Bado baadhi ya maeneo hawaitishi mikutano. Ninaombeni kuwaomba waheshimiwa madiwani wote, twendeni tukasisitize serikali zetu hizi za vijiji waitishe mikutano, wasome mapato na matumizi. Lakini kwenye mikutano hiyo ndio sehemu ambayo wanaibua changamoto na kupanga mipango ya maendeleo kwenye vijiji vyao. Sasa kama mikutano hii haikaliwi, inawezekana ikawa ni changamoto hata vijiji vyetu kufanya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo niwaombe nyote muweze kulisimamia hilo, kuhakikisha vijiji vyetu vinaitisha mikutano na wanasoma mapato na matumizi. Tukifanya hivi, inawezekana tukawa na serikali ambazo zinawajibika kwa wananchi. Lakini kama viongozi wetu wataendelea kujifungia, inawezekana ukajikuta miaka yote wanayokaa mitano hakuna jambo lolote kubwa ambalo limefanyika kwenye kijiji. Kwa nini? Hawaitishi mikutano ambayo wanaweza wakaibua miradi, hawaitishi mikutano ambayo watasikiliza changamoto, na hawaitishi mikutano kueleza kile ambacho tayari kimefanyika kwenye maeneo hii, kwenye maeneo haya. Kwa hiyo kwa vile sisi ni wenye viti wa Ward C, ninawaomba tuendelee kukumbushana huko na kuwataka wenzetu waitishe hiyo mikutano.